Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu, ndugu zangu Waislamu na wale ambao sio Waislamu. Katika mwezi huu wa mtukufu wa Ramadhani tunahusiwa kufanya mema, kuwafanyia wema watu wetu, kuwafanyia wema ndugu zetu, kuwafanyia wema majirani zako. Hivyo basi tumia opportunity hii kuchuma, jaribu kufanya jambo jema lolote litakuja kukupa faida mbele ya haki huko. Mimi naendelea nakupa ujumbe huu kupitia Global TV mwezi huu wa Ramadhani na kutakia Ramadhani karimu.
رمضان رمضان ليتك دوما قريب.
My own feelings kwamba elimu ya Tanzania haiko recognized, yani inaenda haiendi vizuri. Nikaona hapana, lazima tupate sauti ya kusemea elimu ya Tanzania. Nikaona nifanye wazo la kupata radio station ili nipate nguvu kubwa ya kuambia jamii kwamba elimu it must be recognized. Education is important. Sasa tumekuwa tuna radio yetu hii. Hata nilipoenda kuomba kibali, nilipowaambia kwamba sisi tutakuwa tunapigania elimu ya Tanzania, kueleza shida za elimu ya Tanzania, how shall we, tutaandaaje watoto wetu wawe watoto ambao wataweza kusimama na miguu yao, lakini good people in the nation. Kwa hiyo nikaenda kule nikaomba kibali. It was hard to get the permit. It was hard. But because my agenda was clear, walikubali wakatupa kibali. But the problem iliyotupata ni kwamba ile investment ya radio ni gharama nyingi sana, ni gharama kubwa sana, na sisi tulikuwa hatuna gharama, hatuna hela nyingi. Kwa hiyo tukawa tunaenda kidogo kidogo. Naweza kusema leo radio ina miaka 10, 10 years.
10.
Ya afya, kilimo pamoja na elimu, hali unaionaje katika mkoa wa Arusha katika miradi ambayo nyinyi mnaifadhili?
Ndio. Naona kwamba matokeo ni mazuri, bila shaka kuna changamoto, kuna kazi za kuendeleza, lakini kwa ujumla tunafurahi. Na pia ndugu, ningetaja nikiweza kama miradi mingine miwili ambayo tutaanza kuona kama kesho. Tutaona miradi ya kilimo hasa. Nafikiri hapa kuna taasisi moja inajulikana kama TAHA, yani ni shirika ambalo linasaidia wale wanaokuza mboga mboga na matunda na kupeleka kule nje, wakulima wapate kipato, na wanahusika sana sana na kuongeza thamani kwenye mboga mboga na matunda, kama kuongeza yani ile nyororo ya thamani. Kwa hivyo kutoka shambani hapo mkulima huyo ambaye anapanda mbegu alafu apeleke, alafu iongezwe thamani, basi tunashirikiana na TAHA. Alafu pia kitu kingine ningetaja hapo ni kazi ambayo tunafanya upande wa mazingira ya muhimu sana. Hata juzi tulikuwa kule Mweka, kuna chuo cha kwa wale wataalamu ambao wanahifadhi mazingira. Kwa hivyo tunawekeza hapa, tunajua ni ya sekta moja ya muhimu hapa kwa upande wa utalii, mbuga za wanyama, kupambana na ujangili na usafirishaji wa wanyama haramu kwa mfano. Kwa hivyo tunawekeza sana hapa. Kwa hivyo kutokana na ziara tumeona kuna kazi ambayo imefanyika vizuri upande wa mazingira hapo, na pia upande wa kilimo ambao wana mahitaji maalum kama walemavu. Na nilishukuru sana jana nikakuwa na kikao pamoja na walemavu ambao ni wadau wa taifa, tukiongea na mahitaji yao. Na haya yote tumefanya tukiwa tunatembea na watumishi wa serikali, hasa upande wa yani ngazi ya mkoa hata ya taifa kama TAMISEMI, tumekuwa tupo pamoja. Mfano kuna mahitaji maalum, pengine vifaa nini nini, tunaweza kuongea na kufikiria tunavyoweza kusaidiana, kupeana mawazo na ujuzi hata na waandishi wa habari kutoka Marekani ama nchi zingine. Maana nyinyi wataalamu mnajua changamoto, mnaelewa, mna lugha yenu.
Kabisa.
Basi kwa hivyo kuweza kupeana mawazo, kuongeza ujuzi na utaalamu, kuongea ikiwa kuna upungufu wa vifaa nini na nini, tuweze kuwashirikishe, ndio tuwe pamoja kwenye huu mradi Boresha Habari.
Tofan, mimi nimependa kwanza mheshimiwa Kiswahili anavyokizungumza fasa. Yaani najiuliza kwa sababu gani Kiswahili kimekukaa hivyo. Unasikiza hata miziki huku kwetu?
Nasikiliza sana muziki kweli.
Unamjua msanii gani?
Mimi napenda muziki zote, napenda Bongo Flava, hata taarab nasikia, napenda kabisa taarab na muziki zote, lakini mimi kwa kweli kidogo, kwa vile miaka imeenda enda, mimi napenda sana zilizopita, miaka iliyopendwa, napenda hizo ndugu yangu.
Zilipendwa.
Na basi kama Mbaraka Mwinshehe huyu ama REMY Ongala huyu, sura mbaya, lakini naona hapo kuna vijana vijana, sijui wanajua haya majina.
Safi sana. Na Diamond mjui?
Diamond namjua, lakini mimi mtu wa Alikiba jamani.
Ah, Safi sana.
Napenda Alikiba hata Aslay basi, lakini mshabiki wowote, lakini Alikiba kweli napenda anavyoimba sana.
I say.
Ndio.
Msikilizaji, basi ni mengi tumeyasikiliza kutoka kwa USAID, na tulikuambia kwamba hawa wanatoa misaada katika sekta mbalimbali, hususan wako hapa mkoani Arusha, zikiwemo sekta za usimamizi wa maliasili, afya, kilimo, jinsia, elimu na kuvijengea uwezo vyombo vya habari, kama kimojawapo ndo kama hichi. Na hii inakuwa mwendelezo hizi ziara zenu katika jiji letu la Arusha. Bado mpo Arusha?
Tupo Arusha hadi Ijumaa, lakini kesho jioni tunarudi kule Dar, lakini tuna watu wetu ambao wanaendeleza mradi watabaki tu hapa, na sisi bila shaka tutakuwa narudi na kuweza kutembeleana na ninyi vile vile. Mnakaribisha hata wasikilizaji, mkifika kule Dar, tupo pale Mikocheni kwenye ubalozi wa Marekani, tuwasiliane, tuwafungulia mlango, tuwakaribishe kiheshima na kimaendeleo.
Nitakuja.
Tunashukuru. Haya, mnakaribishwa basi.
Bana Andy Karas, wimbo wa Alikiba, mpenzi mkubwa sana wa Alikiba, upi mfumo wa rap?
Amekwambia Aslay anamjua Mbaraka Mwinshehe wengi.
Mimi lakini kwa kweli Alikiba wewe chakua tu ili unayo, mimi napenda zote.
Sawa. Tunashukuru sana kwa kuja.
Ili sawa, asante sana ndugu.
Karibuni tena.
Asante wandugu, asanteni sana.
Uhondo wa michezo tuliokuahidi tayari umeshaingia mtaani na wengi wameshaukubali. Wewe ukingoja nini? Ni uhondo wa Spoti Extra, gazeti bora la michezo Tanzania linalokata kiu yako kila Jumapili, ambalo limesheheni takwimu za ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, Premier League ya England, La Liga ya Uhispania, Serie A ya kule nchini Italia, Bundesliga ya Ujerumani na takwimu kibao za wachezaji. Ndani ya Spoti Extra kuna kijarida cha bure kabisa cha Cross chenye makala bomba za kimataifa zilizodadavuliwa na kunyambuliwa.